Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi ahsa kulla shay'in adada. Wassalatu wassalam ala rasulina Muhammad sallallahu alihi wasallam. Ikhwani, mada tunayozungumzia hii leo ni adhabu alqabri, adhabu ya kaburi. Anasema alqabri, kaburi ni raudha min riyadhil janna, ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kaburi pia ni raudha ni ghufla min ghufrani nar, ni miongoni mwa shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Sasa ikhwani, Allah tabaraka wa taala anasema minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha takhrujukum taratan ukhra, hakika sisi tumekuumbeni kwa udongo na basi tutawarejesheni katika udongo. Tafahamu, baada almaut, baada ya mtu kufa, basi atakoshwa, atafanyiwa kile ambacho kinastahiki kufanyiwa, lakini baadaye atapelekwa kuzikwa. Sio kwamba anapozikwa kila kitu kimekwisha, hapana. Ndani ya kaburi kuna masala ya kujibu, ndani ya kaburi kuna adhabu za kujibu kwa watu ambao walikuwa hasikilizi maneno ya Allahu tabaraka wa taala na kuyafanyia kazi. Nimetangulia kusema kuwa kaburi ya mtu inaweza kuwa miongoni mwa viwanja vya janna na kaburi ya mtu inaweza kuwa miongoni mwa viwanja vya motoni. Ndani ya kaburi kuna malaika wawili. Malaika hao kazi yao ni kuuliza maswali. Ukishindwa basi adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwajibikia. Tumuomba Allahu tabaraka wa ta'ala ayajalie makaburi ya ndugu zetu waliotangulia katika haki kuwa ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na awapunguzie adhabu za kaburi, awape saada. Hivyo nakupa zingatio ndugu yangu mtazamaji, andaa kaburi lako leo hii kabla ya kesho kufika. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.